Sasa kama amemchukua kwa staili kama hiyo, maana yake tunagombana. Kwa sababu alitakiwa kunipigia simu kwa maana kuja kumchukua mtoto. Mara ya kwanza mtoto kamleta hapa bila kuniambia chochote. Narudi hapa Nyangemba ananiambia bwana mtoto kaletwa hapa kaachwa hapa. Oh, huduma upeleki si kitu gani? Haya huduma hapa mimi natoa kwa mama yangu Nyangemba. Nimempa 3,000 muda sio mrefu mie. Ili afanye mpango wa chakula. Anamchukua anaondoka naye huko. 3,000 yangu mimi Nyangemba atanirudishia yule. Nakuza 3,000 yangu atarudishia Nyangemba mie. Ndio maana nasemaje? Kama yeye kamchukua, mimi nakwenda huko huko.
Naungana nawe, mfate kaka.
Na kama nitafanikiwa kumuona, lolote linaweza likatokea dada yangu. Nitamtia makofi kwa sababu hapo ananichanganya mimi akili yangu. Mara kamleta, mara kamrudisha, mara kamleta. Alafu akikaa naye huko utasikia tu haya huduma, huduma, huduma mimi nishachoka kuutoa. Sijamuoa mimi yule, ushaelewa eh?
Sikia nilikwambia kaka, wewe hujajua wanawake wa siku hizi. Wanawake wa siku hizi wanategemea watoto kuzaa na watu wasikae nao, ili wale watu wahudumie, watumie huduma, wafanye mambo yao. Sasa yule alikuwa mtego tu kwambia eti tukae naye, ila alikuwa yeye anataka akae naye ili wewe umpe huduma.
Sasa ndo kakwama, umeelewa eh? Kakwama, siwezi kumtumia hela. Mimi mwenyewe hela nina shida nazo kweli kweli. Kazi yangu unaijua kaka yako. Ngoja nimfuate. Let's go.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae.
Yote hayo madhara ya kuzaa na wanawake wasiokuwa na vichogo.
Shem, kwema, shem langu hilo. Kongore, nakukubali wewe. Yaani nakukubali mambo.
Poa.
Wapi hiyo?
Tunajizungusha zungusha. Hata mimi pia nakukubali. Yaani wewe nakukubali haswa. Yaani kwenye familia yenu yule sijui MC simkubali wala nini. Maana MC ashakuwa chizi. Kasharoga na kasharogwa tena. Akili yake imeshaoza, yaani kinasubiria tu kuizika. Sasa huyo kichenchede huyo. Mama yenu njoo haswa simuelewi. Na hiyo chizi niliyozaa naye. Yaani bora at least tawe na kukubali na kukubali kupindukia.
Lazima niwe mimi. Mimi ndo tunu. Yaani mimi ndo nilotunukiwa. Umeona, nimepewa baraka zote, nimepewa na Muumba, nimebarikiwa. Sina roho mbaya na mtu. Sina choyo na mtu. Sina jealousy na mtu. Na ndio maana nakwambia shemeji yangu nakukubali na nakuona uko na rafiki yako pembeni. Shemeji yangu vipi, mguu sawa, mguu pande jamani. Yaani nakwambia shemeji yangu, yani wewe mie wewe utanitoa roho.
Alafu nimeshakuelewa unachotaka kumaanisha.
Nakukubali. Ndio maana nakwambia nakukubali. Najua kabisa ushaelewa nataka nini, yani unaona kabisa jicho langu yani kwamba alikai state.
Mkubwa tugawane. Mchezo wote nimeusoma huko.
Tugawane nini? Umeusoma nini? Umeona nini? Mbona unazingua, umeona nini?
Nimeona hapa unaokota mboli pochi hilo bi mkubwa tugawane.
Wewe mimi sijaokota chochote. Ile pochi yangu ile. Niliweka mfuko wa nyumba pia imedondoka ndo nikawa nimeokota.
Wewe nini bi mkubwa alodondosha mimi nimemuona ujue. Wewe umewahi kuokota tu. Na yule ana hakika hela kwa pochi lake hawezi kukosa hela ujue.
Umesema doni gani?
Kuna blaza medi moja hapo kati hapo. Yule ana hakika hela kwa pochi lake haliwezi likakosa hela. Fanya mpango tugawane bi mkubwa, mbona kwa hivyo rafiki yangu?
Mimi sigawani na mtu.
Yaani alikai mstatili, linakaa upande upande kama pima maji.
Sasa shemeji yangu kisofa, mate asikutoke. Unanielewa nikikwambia kama mate asikutoke? Chuma nachokiona hapa jiko la watu. Umenipata? Umechelewa. Maana wewe tu shemeji yangu kuoga kwenyewe uoge kwa wakati. Hela una. Maisha yako yote kwa pale nyumbani kwenu utampa nini huyu? Shatapauka kama nilivyopauka mie. Ha, hebu jipotezee. Hebu mwangalie kwanza buti lake lile. Chefu tuondoke zangu Swaiba.
Mambo hayo. Mimi nishakujua we mlozi. Peti yangu nishakujua we mlozi. Mchawi wa fitina chuki chuki ya chini chini. Na ndio maana uvae magauni unavaa kanga tu. Utaona shida shida na vikanga kama anaenda kupiga benibati. Mwisho ukaolewa, kaolewa, kaolewa, wewe ndio kwa mshenga. Yaani mimi nakwambia wewe, nikikukuta peke yangu, tumekamatana mimi na wewe, naruka naye vichwa. Anaweza hata kukubaka. Hatukutaki. Katika ukoo wetu hatukupendi. Sikutaki. Sikupendi.
Basi nisaidie hata buku tu. Nige hata buku tu. Nataka nipande pikipiki, kuna sehemu nataka niingie.
Si umesema buku?
Buku tu.
Poa, buku nakupa ila vunga sasa. Sio tena bwa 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 unatangaza ni. Sawa? Na kwa domo bwako tena. Macho kuona watoto, si ndio?
Unajua shingo feni macho balbu. Bi mkubwa, tafuta hela, acha tamaa. Ujumbe muona, acha tamaa. Bi mkubwa, mliponifukuza kwenu pale, mimi leo inaniuma, mlitaka uzibe au sio bwana? Asa mtajua sada mbu kwa nini imezunguka, nitachezesha kindumbwe ndumbwe. Mimi ndo Ali aka Mandoza, mzee wa shaba juu.
Mshamba kumbe. Hujatoka bado. Shantu stima.
Sasa baba wewe usipate tabu kumtafuta Ndunduru. Ndunduru ni naye na natamba naye kama mama yake. Maana haiwezekani mimi nilikuja nyumbani kwenu pale kumchukua mwanangu. Shangazi yake aliniletea mdomo mchafu na maneno ya kashfa, nikaamua kuacha. Nikasema sinajitumainia, nina askari wangu wa Kimarekani, nikamtuma akaja kumchukua mtoto wangu kiurahisi. Ni naye. Haiwezekani amleta mtoto wangu kila siku wewe unampa miogo. Mtoto mwenyewe chembamba, alafu anazidi kumpa miogo, azidi kukauka. Alafu unaanza kumfinya mwanangu kama nani? Hata kama wewe ni baba yake, uruhusi kumfinya kama hujaniomba mimi ruksa. Maana mwenyewe sijamfinya, lakini wewe unaanza kumpiga.
Kwanza anatanguliza neno shukrani. Maana yake hapo unavyoona nilikuwa natembea kama ibilisi namtafuta mwanangu Ndunduru. Baada ya kurudi nyumbani nimekutana na shangazi yake anasema Ndunduru ajui wapi ameelekea. Nikanasema jamani, damu yangu mie. Mtoto mwenyewe ndio yule moja. Pengine bayai yangu niliyokuwa nayo ndio hilo hilo. Eti yai. Mbegu. Usielewa sijui. Lakini ndio hilo hilo moja. Hawezi kupatikana mwingine. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika Ndunduru wangu kaenda wapi, kapotelea wapi? Kwa sababu siku hizi kuna watekaji. Lakini umenithibitishia kwamba yuko nyumbani. Jambo la kumshukuru Mungu. Na swala la kumfinya Ndunduru ana mdomo. Ndunduru kiburi. Ndunduru alikuwa anamnyali bibi yake, kampandisha juu, kamshusha. Kampandisha, eti kampandisha. Kampandisha, kamshusha. Umeelewa vizuri sijui? Ndunduru halimnyali bibi yake mpaka bibi yake kapiga chafya muda huo huo. Nyangemba kapiga chafya bila kuelewa. Sasa jamani, chafya inakuwaje vumbi? Kumbe kunyaliwa huko. Mimi nikamfinya kwa kumfundisha adabu. Mimi ndo babako, usifanye hivyo. Lakini katika upande wa kula miogo, miogo ndio imenikuza mie. Na Ndunduru mimi damu yangu, ngingilingata sura yetu tunafanana, unaelewa? Mimi nimetokea Bungu. Mama mwenyewe mzaliwa wa Bungu, mimi mzaliwa wa Bungu, wale ndugu zangu wote wamezaliwa Bungu. Huko sisi tulikuwa tunakula miogo asubuhi ya kuchemsha na mbilimbi. Mchawi uji tu wenye chumvi, hamna sukari huko. Ushaelewa? Kwa hiyo mie Ndunduru kumlisha miogo ya kukaanga, nimemfagilia. Mimi nilikuwa nakula miogo ya kuchemsha, yeye nimempa miogo ya kukaanga. Tena miogo mitano ya 500 yote kapiga pia. Ah, yule mtoto anakula jamani, sana minyoo.
Hey, ama kweli mimi nimezaa na kijingi jingi. Vraiment, tuachane na bile biote. Naomba makuta ya ration.
Mafuta ya gwasio ndo nini?
Nimesema hivi, naomba hela ya huduma ya mtoto wako.
Sasa huduma ya mtoto kwenda nani kama kumchukua mtoto nyumbani pale? Tumemchukua mwenyewe ndio muondoka naye huko. Mwache pale pale nyumbani, kama huduma imekushinda mwache pale, atakula miogo, atakunywa uji kama alivyokuwa amekuwa baba yake. Ushaelewa? Sasa unanichukua kwa sababu nataka huduma. Kumbe wewe ngako mchukua pale, mimi nitoe hela na nirudishe nyumbani kwako. Ah, mimi hela sina bwana sasa hivi bwana.
Hivyo wewe baba Ndunduru unajua umezaa na kabila gani? We usini trouble akili yangu sai sai. Nasema hivi, naomba makuta ya ration, je vais te gifler.
Je vais te gifler ndo ni?
Nitakupiga, naomba hela.
Aje? Basi basi, tusifike huko kipenzi changu. Mpaka tupigane, tuzalilishane. Angalia vazi hili. Mtu kavaa suti kana kwenda bungeni. Unaelewa sijui? Sasa haya mabonye. Sasa ukinipiga mimi hapa naonekana sina akili, unatakiwa kuelewa kitu kimoja. Eh? Ngoja kiza kiingie kipenzi. Yaani saa moja ikifika na kuletea pesa nyumbani ya matumizi, alafu leo sipumziki kwa Nyangemba.
Yeah.
Nitakuja kupumzika kwako, haina shida.
Akujui nani? Unataka uje nyumbani ili tufanye rapport sexuel. Mimi sina muda huo.
Sijui unanielewa, sina muda wa kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo wewe hela yako haiwezi kutoka kabla hujafanya mapenzi na mimi, si ndio hivyo? Eh? Mimi mzazi mwenzio. Kwa hiyo huwezi kuleta huduma ya mwanao? Eh?
Ndio maana ya wazazi, wazazi hawaachani. Mbona shinda kunielewa? Nimekwambia mimi nakuja kule. Nikishakuja kule mimi nakugea hela zaidi ya hivyo unavyotaka wewe. Wewe nisubirie kule bwana, saa moja moja nakuja. Wewe usinijuaga mimi nipo kazini napiga mishindo saa hizi niko kazini.
Sasa mimi naondoka. Ole wako sinde kuita njoo mimi mtoto akisema bwana mtoto wa kumbe.
Mtoto akusibebo, mtoto akusibebo, unaongea kitu gani bwana wewe? Mimi nimekusaidia tu. Yaani nakwambia mimi sijui nimezana mchina, sijui mtu aina gani yake ya Mungu. Hana bwata, anashinda hata kuelewa kwamba mimi ndo kipenzi chake. Mie ndo alikuwa akikaa mwenyewe hivi. Anachekelea tu. Mwisho wa siku toto hapo limetoka Ndundulu. Alafu mwisho wa siku Ndundulu asema siku kugombana mimi na yeye. Never. Alivyokuwa anaongea nikasema huyu katokea katika kundi la Fally Ipupa, anaimba nyimbo za Kikongo, kumbe ndo anaongea hivyo. Napata na tabu mimi kumuelewa huyu. Lakini jambo letu si ni moja tu. Vipi? Nyangusege, Nyangusege. Sambi zako mwenyewe aka na mimi namwangusa. Yaani niseme tu apati pesa mpaka ni mwangusege. Yaani ndio hivyo tunatakiwa kuishi kwa sababu tumekutana kwenye dundo. Mimi nimemsaidia tu. Nimemsaidia tu sura yenyewe kwa hapa. Mimi hapa na yeye, mimi ni handsome. Nimekusaidia leta nyodo batoka zako hapo bwana.
Kwa hiyo atakuwa ameelekea wapi yani? Unajua mimi nashindwa kuelewa yani.
Yaani ninavyokuambia sio hivyo tu. Yaani hapa nimechoka, nimemtafuta, nimemtafuta we. Uzuri babake amekuja hapa. Nikamwambia mwanao nimemtafuta simuoni mpaka dakika hii. Katoka huko kaenda kumtafuta sasa sijui atamuona au hatamuona, atajua mwenyewe na mtoto wake.
Hakijaharibika kitu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba kuna wakati mimi mwenyewe akili zangu mbovu, unajua akili sifuri sielewi, au sio bwana? Kifupi nini unajua? Huruma sio malezi katika mji huu hapa huu. Atajua yeye mwenyewe na maisha yake, si unajua kwa sababu nini? Mungu wako tu sisi na Mungu wake yeye, kila mtu ana Mungu wake. Sahi kwa ndichi hapo.
Vipi umemwona?
Naweza nikasema nimemuona ama sijamuona. Maana wakati nataka nielekee kule kwa mama yake, nakutana naye mama yake njiani, sio anakwenda kudanga wapi huko. Namuuliza haya Ndundulu yuko wapi? Anaanza kuniambia oh, Ndundulu nimemchukua, nimempeleka nyumbani. Kwa sababu pale mlikuwa mnamfinya finya mashavu, mnamnyima chakula. Eti jamani, tulikuwa tunamnyima chakula Ndundulu sisi hapa?
Alikuwa anakula milo yote hata kama kwa kuchangia changia.
Oh, sasa nimegundua yale yale tulikuwa tumezungumza muda ule naondoka, anataka huduma. Ananiambia oh, mimi sitaki mwanangu akae pale anateseka. Niletee huduma. Nikasema wewe sileti huduma, hiyo naijua. Wewe kaa naye, ukimshindwa mlete kwa bibi yake. Tutachukula sisi na tutachukula yeye. Ukitaka kumchukua mchukue kwa nguvu zako. Mimi sitoa huduma yoyote. Akasema oh, wewe utatoa huduma. Si utatoa. Akataka kufoka foka sana, nikamwambia wewe nitakutia makofi mimi hapa wewe. Akamwambia nipige, nikuja chini na viwembe. Yule sasa tembea na viwembe yule. Nikasijampiga.
Nilikwambia mimi kaka, wanawake wa siku hizi wajanja, hawataki kuolewa, wanataka wapewe mimba, wakae nazo nyumbani ili wapewe huduma wafanye mambo yao. Umeona?
Sasa kwangu amenoa, amechina. Siwezi kutoa huduma. Mimi nina roho ngumu. Hela yangu nitafuta kwa shida. Yeye hajui tu, lakini mimi kuna wakati namfuata mtu sura sura, yani mwelewa vizuri, oye mimi askari, kitu gani hivyo. Lakini sina askari wote wala sifanyi kazi serikalini, lakini nakomali nipate riziki. Ushanielewa sijui?
Mnasikia nini ujue? Sema wajua nini blaza? Inabidi yule pale pale malaika au sio bwana aje hapa nini ile maisha mengine yaende mbele. Mimi ninavyokuambia blaza wangu.
Mdogo wangu we, mdogo wangu we, mdogo wangu unapotea we, mdogo wangu wewe. Unanibania pua kaka yako. Unanilegezea macho, macho mekundu kama kuna kungumanga.
Unajua mama Kijumbe vipi? Si nikwambia kwamba nitatia maguu ndo nimetinga hapa. Nimekaa nimefikiria nikajua kugombana gombana hii uchawi. Unaona? Kasema ngoja niende kwa mkubwa mwenzangu tukayajenge. Mimi nakuomba flash. Najua dogo kazingua. Lakini wewe nini? Flash. Ili mambo mengine yaendelee kama kawaida.
Sawa ndugu yangu, mimi nisha flash, nisha memory card, nisha disk. Roho yangu nyeupe pe. Yaani sina hata mawazo kama akijatokea kitu. Isitoshe ndo watoto wetu, tutamtupia nani? Ukimwangalia huyu kama huyu, ukimwangalia huyu kama huyu. Ndugu yangu mimi nishamaliza.
Kama hivyo bi mkubwa Texas. Sema nini? Mimi kulikuwa kuna jambo linanifurukuta ujue. Yaani kila nikikali linaniumiza kweli kweli.
Nikasema naomba unipe ushauri yani.
Unataka ushauri? Ushauri gani Nyangemba?
Si unajua mimi niko peke yangu muda mrefu toka baba yao wale watoto wafariki. Nikawa niko mwenyewe tu na watoto wangu, umeona? Sasa nimekaa nikasema haya maisha mpaka lini? Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukaumwa, unashindwa hata mtu bwana nipe hata maji au dawa, eh? Nikaona hapana, haipendezi. Ngoja nitafutie mzee mwenzangu. So mzee huyu anaitwa Mzee Mageto. Alafu mzee mwenyewe alikuwa anahangaika tu. Hata pa kumbonje hana. Yani ule mzee sio. Ujana wake mwenyewe sio kasebeza wapi huko? Yani hana hili wala lile. Nikamwambia mna noma mzee mwenzangu. Mimi nyumba ipo. Twende tutie maguu getoni. Wewe utabonchi pale, utapumzika, kila kitu free. Unaona? Tukakubaliana vizuri. Kamkaribisha bwana Mahomu. Si akaanza kuzingua. Anaanza kuniletea malonji.
Kichwani umesuka kama mtoto wa kike, unabonga mibange au hauna kwa mibandandu. Hauna kula unga siku hizi mjinga wewe.
Lakini uje kwa nini mimi kila ninaloongea jamani alinaga jema, lakini nini baza nini? Baridi sema sio kesi, fresh tu.
Sio hauna jema. Wewe unachanganyikiwa. Kwanza unavaa vipensi, unavikata kama visketi. Watakuja kukudua masela hivyo wewe. Wewe. Huyu vipi huyu, mbona badiliki huyu?
Ndio nilikuwa nakuangalia hapa. Kumbe pamoja na mambo yako yote, lakini unajali wadogo zako, hutaki wapotee, japokuwa mwenyewe ushapotea tapeli mkubwa. Ah, tuachane na hayo. Mchango.
Mchango minyo. Mchango aina gani unaotaka wewe? Eh? Alafu nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mimi niko makini na nyinyi kweli kweli kwa sababu mimi ni first born. Na kama mimi first born lazima nihangaike na nyinyi. Huyu anavuta mibange na wewe taarifa zako ninazo pia. Lakini ngoja nikwambie kwanza. 3,000 iliyokopo kwa Nyangemba ndio mchango wangu unatoka humo humo. Maana nilimpa 3,000 Nyangemba kwa ajili ya kumwangalia mwanangu Ndunduru. Ndunduru kaondoka kwa mama yake. Haya 3,000 yangu baki sana wewe. Itoke bukujelo, bukujelo nyingine itakayobaki ni mchango wa kesho. Mimi kesho nisiulizwe.
Kwanza silali na deni. Maana baba yangu mimi ndo baba yako wewe. Kwa kama baba yangu tapeli basi ndo baba yako wewe tapeli. Ni hivi. Unasema mchango umemwacha Nyangemba 3,000. Unaona fikiri Nyangemba anaweza kustahimili mpaka muda huu avute sigara 3,000 ana yote? Pengine ana nusu tu. Kwa hapo mchango wako umeisha. Ikibidi hata uongeze kwa sababu kaka mkubwa.
Kaka mkubwa, kaka mkubwa ndio kitu gani? Unajua pesa unatafuta kiugumu wewe? Mimi mwenzako nauza roho kwa masela, nauza roho kwa watu ambao hawajawahi kutapeliwa katika maisha yao, lakini mpaka namtapeli apata riziki. Eti yao kaka mkubwa, kaka mkubwa. Wewe mwenyewe mbona unafanya kazi kama mimi nahangaika mtaani? Tena taarifa zako ninazo vizuri tu. Taarifa zako ninazo, unashikishwa ukuta dada siku hizi. Nyangemba kaniambia unashikishwa ukuta. Tena unashikishwa ukuta, kuna wakati mwingine unapewa hela labda shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Sasa bora uende shamba huko. Nenda shamba huko kwenye ubanda unapouza gongo huko, pombe za kienyeji. Uende huko nao unakusha kijoti. Ushaelewa? Nenda kwa kina Anzeni Kondo huko, ushaelewa? Lakini usije ukae hapo tuzalishe zalilishe sisi. Kwa nini tuzalilisha? Eh? Mjinga nini wewe?
Familia gani?
Mjinga mwenyewe.
Ah! Umenirudishia tusi mjinga mwenyewe. Eh baba we. We mzee Macha rudi katika ulimwengu natokanwa mie. We leo unapata kiburi cha kunitokana mie? Laiti kama angekuwa baba kwa sababu umefanana naye ungekuwa na heshima. Na leo ndo naanza kuamini sasa. Baba mfanana naye kila kitu wewe. Kasoro umbile. Hadi tabia, rangi, kila kitu. Kwa sababu umalaya uliokuwa na wewe kwenye mijumba huo. Baba ndio mambo yake ilikuwa hayo hayo. Na mpaka umauti wake umempata kwa kimada. Kwa sababu mambo ya umalaya. Baba anakufa hapo kwa kimada. Wewe ndo maana unanijibu mimi dharau kwa sababu unataka kuchukua urithi wa baba. Sawa. Lakini ukirudia siku nyingine na kukelbu. Na kukelbu kibao cha shavu wewe, shavu na undumuka na maika dondo la nyigu. Mjinga wewe. Hakuna fimbo karibu hapa. Wewe usinibinye midomo mie. Domo kubwa kazi kulamba borokoni tu kwenye mijumba mibovu.
Familia gani?
Nishachoka humu ndani. Kila siku mimi, kila siku mimi. Hata ajali kama mimi ni wa mwisho wananifanya kama vile mimi wa kwanza.
Watoto wakaniambia, bwana bibi mkubwa, huyu jamaa wako ana tabia za kumchungulia kichenchede. Mimi nikajua ufisadi wa watoto wangu kwa sababu walikuwa hawaja mind ule mzee. Unaona? Nikajua wanataka kunichawia, hawamtaki huyu mshua. Nikasema hiyo haiwezekani. Hizo fitina mnaleta. Mimi sikubaliani na nyinyi hata siku moja. Basi watoto wametulia. Siku moja Mungu Bwana amenizalilisha. Nimemshuhudia mwenyewe hivi anamchungulia binti yangu chooni. Ukuwepo, mizimu yako ilikuwepo. Nilimtimua. Sikumpa nafasi hata kuingia ndani, nikamwambia wewe toka toka. Yaani mimi nimekustiri. Eh?
Sehemu ya kuweka mbonji huna. Umekula ujana wako vibaya. Unaniletea malonji mimi? Timu ya mbali kule.
Kwanza nikupe pole. Wewe una mapigo yale ya zamani. Gari la mkaa linasukumwa na gari la mkaa. Mambo sasa hivi shogangu amepitwa na wakati. Sasa hivi gari la mkaa linasukumwa na fuso lipya. Namba F. Unaniona mimi mwenzio? Sina babu ndani. Ukimwambia mwenzangu twende, oh mimi hapa panauma, hapa hivi, twende basi oh, le. Sasa nilichokuja kumfanya, nina mtoto mdogo mwembamba mrefu. Shogangu akivaa kama asivue, mama akivua kama asivae. Simu yangu hii moja, upo wapi? Niko huku, njoo. Mtoto huyu kati ya timu. Wewe bado na mambo yale ya kizamani ya kuwatafuta wazee waliopitwa na wakati. Udugu pole.
Usiniambie na maana hiyo una kibenteni yani.
Labda nikuulize wewe, Kweli mimi ni
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Wewe una mapigo yale ya zamani. Gari la mkaa linasukumwa na gari la mkaa. Mambo sasa hivi shogangu amepitwa na wakati. Sasa hivi gari la mkaa linasukumwa na fuso lipya. Namba F. Unaniona mimi mwenzio? Sina babu ndani. Ukimwambia mwenzangu twende, oh mimi hapa panauma, hapa hivi, twende basi oh, le. Sasa nilichokuja kumfanya, nina mtoto mdogo mwembamba mrefu. Shogangu akivaa kama asivue, mama akivua kama asivae. Simu yangu hii moja, upo wapi? Niko huku, njoo. Mtoto huyu kati ya timu. Wewe bado na mambo yale ya kizamani ya kuwatafuta wazee waliopitwa na wakati. Udugu pole.
Usiniambie na maana hiyo una kibenteni yani.
Kibenteni? Wale wanaitwa watoto wa dada au watoto wa mama mdogo. Umemuona we? Mtoto kama anaogea maziwa. Mtoto akikutizama kama analala. Mtoto akiamka kama vile umwambie lala. Mama nakwambia kanichanganya. Sema sasa kutoka kwa huyu babu siwezi, shoga yangu. Familia tena na mimi sifai, sina maana. La sivyo, ai. Saizi babu niko huko.
Havisumbui lakini vitoto navyo hivi.
Havisumbui.
Unajua mimi sitaki stress. Umeona? Naweza nikamzingua mtoto wa mtu afu nikaenda jela. Kweli una uhakika vizingui vitoto?
Alo kwamba vinasumbua wewe nani? Hivyo vitoto amri kwako. Kama mbuzi na mchungaji huku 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 huku.
Aisee, nimekusoma. Inabidi nifanyie kazi.
Ehe, afadhali nimekuona ba mdogo. Hapa nilipo mimi njaa inaniuma. Kwa hiyo naomba unipe hela nikanunue kitu nile.
Embe ngula. Kwa hiyo amesha mtoto jeuri kwamba jeuri umeotoka mama yako na kuja unaniletea na mimi. Kwa maana ulishindwa kabisa kukaa na kunisalimia, si ndio? Kwamba ati baba mdogo baba mdogo. Salamu tu yenyewe imekushinda, au sio?
Njaa ndio imesababisha nishindwe kukusalimia. Nimejisahau, basi shikamoo.
Eti basi shikamoo. Kama umejisahau na mimi baridi nimejisahau. Yaani kiufupi nini? Mimi sina mazingira na kila kitu. Alafu unajua ni kuangalia wewe ujue mtoto, unajua mimi sio kusema labda baba yako mzazi, unaelewa. Wewe na baba yako unajua yule pale ule kifurushi nini namna gani au sio? Kwa hiyo unashinda kwenda kumfuata yule pale nini namna gani akakukinda vipande vyote kwamba leo kamaliza kama chizi.
Baba mimi nilimwambia, lakini kwa maelezo yake yeye akasema yeye hana hela, ndio maana nimekuja kuomba baba mdogo.
Sasa yeye ana hela yule pale tapeli nini? Yeye anasemaje ana hela wakati yule mwenyewe mjanja mjanja mission town, mimi natoa wapi? Mimi mwenyewe unajua nini? Mimi maisha yangu mwenyewe maseke tu, sikufichi Mr. Machete kama alivyoimba yule pale mdogo wangu Muntadi, au sio bwana? Yaani wewe ni mwanangu. Kiufupi mimi ningekuwa nina hela, au sio? Mimi ningekuungia mwenyewe, unajua kabisa kwamba babako mza kutema kushoto alafu nafikia kulia. Hiyo hapo something maskani.
Ili ba mdogo nalo.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani?
Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Lakini pia nimeenjoy. Ila nilikuwa naomba tu jambo moja. Ujue mimi nimetokea kukupenda sana na kukuamini kwa vile ambavyo ulikuwa unanizingatia. Toka ile siku tumekutana pale shuleni, nimekupa namba, naona kiukweli unanijali. Nikitaka hela 5,000, 10,000, 15,000 unanitumia kwa wakati. Unaniliwaza, unanipa maneno matamu. Yaani kiukweli nimeshawishika pakubwa sana mpaka leo kuja hapa kwako. Pia nilikuwa naomba kama utojali, kwa nini tu tusikae wote hapa kwako?
Hilo swali linawezekana, ila mbona mapema sana?
Sio mapema, kwa sababu nimekuamini. Alafu kama unavyojua, mtu ukishamwamini uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Alafu unajua changamoto zangu nilizokuelezea. Napitia changamoto nyingi sana kwa katikati. Unafikiri hata siku ile pasipo kuniokoa kunitumia ile hela, unafikiri ningefanyia?
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Kwema?
Kwema.
Ah, aisee, samahani sana kijana mimi kukusimamisha hapa. Kwanza mimi naitwa Msukuma. Nyumbani kwetu ni mkoani Mwanza. Ah, unajua mimi huku ni mgeni na nilikuwa natafuta kazi. Yaani nyanda kikiti yomba giki unenarucho baganimo ukunu nalingeni gete. Hamo sehemu yose yose audebi milimo ahwiriho unigunane naje nakatumame.
Ah, hapo mjomba penye fezea na mie mgeni maeneo hii, naishi kwa shangazi hapo chini bondeni hapo. Nimetoka Chuga huko mjomba, sina hata ishu hapa da. Nilipokuona wewe nikaona afadhali hata huyu brasa ataweza kunipata mchongo, si unajua.
Da, kumbe na wewe ni mgeni tena.
Basi sawa, ila nakuomba kitu kimoja tu, ungenipa walau siku mbili niweze kulifikiria hilo jambo, ila na imani itakwenda sawa. Lakini mbali na yote, jambo la kwanza kabisa ambalo utalifanya mimi niweze kuishi na wewe ni kwa sababu unajua kumwagika. Lakini la pili, wewe ni self employer. Ni wanawake wachache sana ambao wanapenda kujishughulisha. Kwa hiyo hata kidogo ambacho nitakuwa nacho nikikuongezea wewe kinakuwa kikubwa. Kama ni mtaji unakwenda kukua sasa, yaani inakuwa situpi.
Asante.
By the way, umeenjoy?
Nimeenjoy bwana. Haya, ngoja mimi nikuache, maana nataka niwahi kwenye biashara.
Ah, sasa tutafanyaje? Hapa inabidi tumuombe Mungu tu atusaidie ili tuweze kupata kazi, tupambane. Maka ukizingatia sisi ni vijana, inatakiwa tupambane. Eh? Ase, tumuombe Mungu tu.
Hapo penyewe dua mjomba, madili yakipatikana ile takuistua.
Eti kwa hiyo asipo unaelekea wapi wewe?
Mimi naingia mtani kwangu kwa shangazi hapo.
Ah, kwa hiyo siwezi kupata hata chakula kidogo hapo kwenu, maka mimi sina kabisa hata ndugu huku.
Sasa kwa sasa hivi bi mkubwa yupo msibani, hata kama angekuwepo, navyomjua bi mkubwa wangu wao ungekinda pale mjomba.
Ah, basi sawa bwana. Mimi nashukuru.
Wow.
Haya. Milimo mitamu getu kuno. Ah!
Nilimwambia nisuke kidoligoli, ukanisuka mlima Kilimanjaro. Sio stazati ule. Alafu ameshikilia simu ya Billnass, unajua zile pale hizi zarau. Siwezi kukubali kula sima kila siku, na bidii nile miogo kwa silei. Na hii ndio peni ya masela, inabidi nikamuoneshe kwamba peni ya Baba Levo iko bungeni kubambinyo.
Samahani.
Bila samahani. Shikamoo.
Ah, wewe vipi? Shikamoo manake nini? Mambo vipi?
Poa, vipi?
Wao toka dukani, si ndio?
Eh.
Samahani lakini nimekusimamisha hapa, unajua? Mimi nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani?
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Shunda Mshundi ya wana.
Shunda Mshundi ya wana. Unajua nini? Yaani mimi nimekumind kitambo sana yani. Yaani unajua ni wewe hujawahi kuniona lakini mimi nakuona sana yani. Kwa hiyo nilikuwa nakuvutia mida tu. Time nini? Nikugongee tuongee yani mimi kidogo nina mazungumzo na wewe. Vipi? Una mahusiano?
Mahusiano? Unamaanisha mahusiano wa mapenzi?
Yeah.
Hapana. Sina mahusiano.
Nasema kweli?
Mimi niko single.
Unajua mimi nimekuelewa basi mshikaji wangu. Nimekuelewa sana yani. Unajua mpaka bi mkubwa naongea. Nimekuelewa. Kwa kama vipi? Una mahusiano vipi? Basi naomba uwe mpenzi wangu yani.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Wanne.
Na watoto wanne, sema na mjengo wangu, afu niko mwenyewe tu, mimi alone yani.
Sawa, hilo halina shida. Mimi nimekuelewa. Je, utaniweza mimi?
Sasa nisikuweze kwa nini ndugu yangu eh? Kwani umekuwa tembo wewe au nyumba wewe? Kusema atakuwa nakubeba mgongoni tembe na wewe. Mimi nakuweza, afu ukinikubalia yani nitakurekebishia mazingira yako mwenyewe utashangaa. Unavyoniona hapa nina miradi kibao rafiki yangu.
Ah.
Mimi nakosa tu msimamizi. Kwa hiyo kama uko tayari nini, miradi mingine utasimamia wewe.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimekuelewa.
Unaweza kuendesha bajaji?
Ndio, naweza kuendesha.
Basi kuna bajaji pale haina tamu tu rafiki yangu. Kwa unaonaje saizi tukaelekea home?
Haina shida.
Uko tayari? Basi tujikaa tayari basi.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama,
na tabia nzuri, tabia mbaya,
labda nikuulize wewe, kweli mimi nitapeli wewe,
na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya.
Dada mama Mu. Yaani wewe ndo unaichelewa kumleta Mu Dar es Salaam kuja kuanza kazi. Kuna kazi imepatikana airport. Hiyo kazi ni ya kuuza mayai. Yaani unauza mayai airport unalipwa 830,000. Sasa huyo Mu anakaa huko Rufiji anafanya kitu gani? Anavua ndobe au? Hatakiwa aje huku mjini aje kupambana, kashakuwa huyo. Usimuendekeze. Mlete Dar es Salaam aje kupambana, Mu kashakuwa. Mu sasa hivi hapo alipo atakuwa atafute mchumba huyo aoe na maisha mengine yaendelee. Haya, sasa sikia. 150,000 ndio hela ya fomu. Lakini kama hiyo pesa ya NIDA 50,000 ya kuongezea hapo hauna, mimi nitapambana kama mjomba wake. Wewe nitumie 150,000. Kwa namba hizi hizi, kwa namba hizi hizi. Haya, haraka basi, maana yake wameniambia kama dakika 15 niwatumie hela zote na wafuatilie masuala ya fomu. Haya, haya.
Samahani kaka. Mimi kwa majina naitwa Lyochi. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza kule kama unausikiaga. Mimi huku nimekuja kutafuta kazi na bahati nzuri mimi nimepita hapa nimekuta unaongelea mchongo wa kazi.
Njoo basi kwanza, unataka kupiga makelele. Mambo ya kazi hayaongelei kama hivyo, usogee kwa pembeni hapo tuzungumze.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi bana, kwa majina naitwa Rochi. Nimetokea mkoa wa Mwanza. Mimi ni mgeni humu Dar es Salaam. Nimekuja huku kutafuta kazi za kufanya. Lakini huku nimefikia kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Kirungulile. Unaona pale mbele. Nimepita hapa nimeona mimi unaongelea masuala ya mchongo wa kazi na mimi vile vile nahitaji kazi. Nilikuwa naomba unipe huo mchongo.
Taratibu, taratibu. Unajua nyinyi maskini mnaongea sana. Yaani maskini kutaka kujielezea unajielezea we mpaka unamkera bosi. Ushanielewa eh? Mie sipendi mtu anayeongea sana katika masikio yangu. Wewe si unataka kazi? Sawa, una kitambulisho cha NIDA?
Kitambulisho cha NIDA mimi sina. Ina maana kipindi wanapika pika yale makula mimi nilikutwa niko shamba kule.
Ah ah. Huo ni uzembe wako, hata kama inakuwa shamba wapi NIDA zimetoka na hata vitambulisho vya kula navyo vimetoka. Usiseme kwamba eti nilikuwa shamba. Kwa NIDA inapatikana mjini tu? NIDA kila sehemu, nchi nzima. Ushanielewa? Wewe sema ulikuwa mzembe hujafuatilia NIDA. Sasa kama wewe mzembe, mimi nitakuelekeza NIDA inapatikana wapi kwa urahisi. Kuna NIDA inapatikana, kuna watu wangu mimi wa magendo wanayo, wananipa NIDA haraka haraka. Sasa tuachane na huko. Kazi umepata. Kuna kazi airport ya kuuza mayai.
Wewe kumbe mimi nitakuwa airport kule.
Unauza mayai na mshahara unalipwa 830,000.
Wacha we.
Yai moja unauza shilingi 2500, unauzia watu wageni, wazungu watupu, rangi nyeupe. Rangi nyeusi usimuuzie yai hilo. Ushaelewa?
Sawa, sawa nakuelewa sana.
Sasa
Kobambinyo. Yaani mimi nilijua kwamba ile kishuga fulani kwamba lamba lamba lolo kumbe mwa muda.
Mwamu wako nani? Wewe ulinikataa pamoja na ndugu zako pale. Asa hii action ndogo tunaokuletea, kuna action inakuja zaidi ya hii sasa.
Nisikilize nikwambie wewe kacholia muogo kichaa wangu au sio bwana? Mimi mwenyewe nilijua kabisa kwamba mimi nakuja hapa kufusilia mazingira halisi, si unajua? Sababu nimeona umeshikilia simu ya Billnass unajua. Nikasemaje uje nichukue hapo simu nimpelekee nani? Nimpelekee mwenyewe. Sina lengo la kutaka kuibia wala nini mwamu ninavyokuambia hivyo. Lakini sio kesi dakika mwisho mavazi yako ulovaa chumchum baby au kama ninavyokuelekeza hivyo.
Kuingia pale katika jambo lile, kuingia fomu 150,000. Sasa unayo 150,000 hapo ili ikakuchukulia fomu.
Ina maana nikitoa hiyo 150,000 napata fomu. Sasa fomu ndo nini?
Karatasi la kujiunga na kazi pale, kwa sababu pale ile pale ni kazi ya serikali. Umeshaelewa vizuri? Mara nyingine anakuaga pale mawaziri wanakuja wanaangalia uza mayai. We umesoma, haujasoma? Sasa ukishakuwa na fomu unaonekana kama umesoma. Wewe umesha darasa 7 au umefika fika kidogo mbali mbali.
Unene na kelele katarasa la msaba tuntu
bwana. Bana ongea Kiswahili bwana.
Mimi nasema kwamba nimesha darasa la 7 tu.
Hapo sawa. Sasa unatakiwa utoe hiyo 150,000. Unayo nyumbani kwenu tukachukue. Hapo kwa Ngulala.
Mimi habari za nyumbani hamna. Mimi natembea na hela hapa kesho. Mimi ni Msukuma niliyoelimika. Natembea na kesho humu kwenye simu. Wewe nipe namba mimi nikutumia hapa hapa.
Ah, sawa. Mimi nakubali Wasukuma amechangamka bwana. Haya, wewe nenda kwenye menu hapo tu haraka haraka. Yaani nakubali. Tena unapata kazi, umeshaelewa vizuri haraka iwezekanavyo. Nyinyi mnakaa kama Mwanza machimba
Baba baba rempera kabi ukuyompa sana unete kutumira ne ya magana balitana sampampa.
Umesikia? Mimi mwenyewe mdengeleko nitakupiga kindengeleko utashinda kuelewana hapa. Wewe unataka kazi au unataka kushindana lugha?
Mimi nataka kazi.
Haya, tuma hela. Tuma hela.
Nipe namba sasa ya kukutumia.
Hizi hapa.
Hii kazi mimi sitaki kuiacha. Wewe ya 2000 tu ya wajamani. Kazi ndio hii. Angalia huko muamara.
Safi, umetisha, umetisha, umetisha. Sasa umesema NIDA ndo hauna eh?
NIDA mimi sina NIDA kakaangu.
Lakini sikuna pesa imebaki huko. Imebaki shilingi ngapi? 50,000, 52,000. Ah, sawa. Sasa hiyo 52 iliyobaki hapo maana yake sasa unatakiwa kunitumia mie tena pia moja kwa moja ili tukifika pale tukifika hapo kwenye hiyo NIDA. Si umeelewa? Mimi naingia naye moja kwa moja kwenye chumba cha kule naenda kumuelewesha kwamba huyu bwana huyu mzembe mwenyewe hakuwa na NIDA. Sasa msaidie hivi na hivi kwa sababu NIDA upate kwa 50,000. NIDA sasa hivi huko Dar es Salaam 8,500,000. Mimi nafanya hivyo kwa sababu ni watani na huyo mtu wa NIDA. Hebu tuma hiyo 50,000 ndio kwenye NIDA.
Sasa na hii tena mimi nikutumia na nimesha kutumia nyingine hapo. Wewe unataka zote mimi nibaki na nini sasa?
Tunazungumzia NIDA. Kama NIDA unayo baki na hela baba.
Hamna papa, mimi nakutumia.
Au kazi basi niondoke kwa sababu sina shida na mimi na ndugu zangu kibao.
Mimi nilikuwa natafuta kazi. Mimi nakutumia bana. Takoswa kazi hivi hivi tu.
Mimi nataka nikusaidie wewe. Mimi nina mambo yangu mengi. Mimi nafanya kazi Ujerumani.
Hapa nimekuja tu mara moja na nini nasaidia vijana kwenda kuwasaidia kwenye makazi ya airport.
Unaonekana wewe ni bosi.
Sasa umesikia? Twende, NIDA iko hapa mbele hapa.
Hapo.
Hapo kwa huyo mzee huyo ambaye anapiga picha NIDA, akupige picha, alafu mwisho wa siku tupate iko kitambulisho cha NIDA, sawa? Alafu kutoka hapo moja kwa moja tunaelekea huko airport. Wakati huo mimi namtumia pesa huyo jamaa wa airport kwa ajili ya kujaza fomu. Wewe ukifika pale tu kazi yako kuonesha NIDA tu, umeanza kazi.
Sasa kaka, samahani, umesemea mambo ya picha. Picha sasa si nilikuwa nataka niende nyumbani nakabadilisha nguo hizi.
Wewe picha ya NIDA mavazi yoyote wewe. Unataka kuvaa kabla za beni? Tuondoke huku msukuma wewe.
Haya, twende.
Ah, twende.
Mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama, Labda
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Tuna tamaa hii action ndogo tu nimekuletea hapa, action nyingine nitakuletea mbele za watu yani. Alafu utaona mwimbo wa taifa unavyopigwa, simaanishi Tanzania. Kelele ya wizi mweze.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama, Labda nikuulize wewe, Kweli mimi nitapeli wewe,
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mimi,
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nisikilize nikwambie wewe kacholia muogo kichaa wangu au sio bwana? Mimi mwenyewe nilijua kabisa kwamba mimi nakuja hapa kufusilia mazingira ya riski, si unajua? Sababu nimeona umeshikia simu ya Billnass unajua. Nikasemaje uje nichukue hapo simu nimpelekee nani? Nimpelekee mwenyewe. Sina lengo la kutaka kuibia wala nini mwamu ninavyokuambia hivyo. Lakini sio kesi dakika mwisho mavazi yako ulovaa chumchum baby au kama ninavyokuelekeza hivyo.
Tuna tamaa hii action ndogo tu nimekuletea hapa, action nyingine nitakuletea mbele za watu yani. Alafu utaona mwimbo wa taifa unavyopigwa, simaanishi Tanzania. Kelele ya wizi mweze. Unapigwa nali ndugu zako wanakushuhudia.
Oya wewe, mimi nishatupa wanangu kibao unajua sikufichi. Ninavyokuambia mwanangu Mdachi nishamtupa, mwanangu Ex Vumbi nishamtupa, Bukupanya nishamtupa kicha wangu si unajua. Kwa hiyo mwanangu mimi siogopi kufa wala nini. Oya kufa kulala makaburi matuta kubambinyo. Fanya unavyofanya, mimi mbona barida afanye nishaji sacrifice wanasemaga hivyo wazungu.
Wewe action hizo unazosema wewe tulishafanya before, sasa hivi hazina say. Ndio maana tumebwaga, tunaendesha bodaboda ili maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Asa endelea hivyo hivyo sasa. Wewe si unaleta tamaa 20% aliimba tamaa mbaya. Endelea tamaa yako afu utaona kitachokutokea kiande.
Aina hiyo wewe, sisi wauni hatujasoma kalamu zetu kameme, unajua zile pale. Wamnyona sema umeendesha boda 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 vipi? Mbona umevaa kijola? Au ndo nataka kuwarusha masela kwa mbele? Kijoti shilingi 3000 kuba mbinyo. Watakusoa kweli afu uni watachungulia pale na kupombaya hiyo.
Sasa umesikia? Mpaka nimekuleta hapa kwa sababu ya hauna NIDA. Na bado nataka nikusaidie. Unajua sasa hivi hakuna mpango wowote unaweza ukaufanya bila kuwa na kitambulisho cha NIDA. Sasa wewe NIDA hauna na unatakiwa ufanye kazi pale airport. Ndio maana nimekuja huku kwa msafishaji NIDA wasili. Yaani NIDA wasili ipo katika jumba hili lisioisha kwa huko ndani huko. Lakini mlango huu umefungwa, kwa hiyo mlango ule kule napitia kwa nyuma. Sasa basi sitaki ajue kwamba wewe sio ndugu yangu. Anatakiwa kujua wewe ni ndugu yangu. Ushaelewa eh? Sasa mimi nilikuwa nafikiria hapa ningeenda huko kwa huyo bwana mkubwa kumwambia ndugu yangu anakuja ili tumsaidie masuala ya NIDA. Kwa hiyo yeye sasa akiniambia basi fresh, basi wewe nakuja hapa nakuita njoo, tunaingia pale ndani, unapiga picha, kitambulisho cha NIDA unakipata leo leo, ukishapata kitambulisho cha NIDA ukishakipata tunatoka mimi na wewe mpaka airport. Kwa sababu ile hela mimi nishatuma kule airport. Wameniambia tu bwana huyo mtu tutumie kitambulisho chetu cha NIDA, basi tutumie kitambulisho cha NIDA. Sasa huyu jamaa NIDA unapata leo leo. Ushaelewa? Lakini kimagumashi. Mtu akikuuliza hapo kwa nini umekaa hapo unasubiri unafanya nini? Unamwambia hamna, hamna. Tena mtu akitokeza kuvuta vijiti vitu kama hiyo anacheza cheza ili mtu asijue kwamba hujafuata kitu gani. Ushaelewa?
Sawa.
Hata mimi ngoja nikaongee naye huyo jamaa, nataka nikusaidie. Lengo ni kukusaidia. Na ukipata kazi usinidharau. Wala usije ukanisahau. Siku kwamba ukutana mimi na shida zangu nakwambia ndugu yangu. Nisaidie hata 20,000. Sawa sikujui. Sawa usifanye hivyo ndugu yangu. Sawa eh?
Sawa, sawa.
Haya, sisubiri nakuja.
Wewe nenda.
Haya.
Nenda.
Haya. Ukiona nachelewa nipigie namba zile ambazo nimekugia mwanzo ukatuma pesa. Zile zile.
Haya, haya.
Haya.
Kazi nimepata hapa.
Watanikoma nikianza kazi mimi. Kocha nimsubirie.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Hata uwe shabiki wa Simba, kuna wakati lazima utazikwa na mbao tu. Shika. Hiyo nimekupa buku mbili, unajua, si unajua zile pale. Na hiyo hela amenigea mwanangu Da Crazy, mtoto wa support ushenzi. Ganda remix. Hiyo buku mbili mimi nimekupa kwa sababu ya donation. Si unajua unga unga mwana kwamba hapa ndo maisha yetu kitaani tunavyoishi. Sasa hiyo buku mbili mimi nataka ife buku jelo. Kwa sababu mndani unajua sisi tunaishi watu watano unajua. Mimi nikikinda buku jelo, wewe ukikinda buku jelo na wale wengine akikinda buku jelo, mimi naamini tunatoka mlisi hapo. Sasa ni hivi, hiyo jelo inaobakia hiyo, kwa maana mwe na mazingira yangu kibao, si unajua. Inabidi niende maskani nikateme kushoto alafu nifikie kulia haya mjomba.
Yaani kakaangu wewe, mimi wewe tunashindanaga hapo tu kwenye ubahili. Sasa mimi nikajua utasema hivi, mimi mchango wangu buku jelo, hiyo jelo inayobaki dada yangu ongezea buku, maana mimi humo ndani nina buku tu, sikufichi kakaangu. Kwa hiyo ungenistiri na hiki kijelo na mimi ningepata kuchangia.
He. Oya, mimi kwangu unajua kama huruma sio malezi. Mimi huruma sio malezi wewe. Nikupe jelo katika misingi gani? Umefanya kazi gani? Unajua kabisa kwamba hiyo hela mimi mwanangu Da Crazy amenigia katika misingi gani? Nisikilize nikuelekeze. Alafu na kuna wakati mwenyewe unajua naweza nikasema kama mimi tu kwa sababu una mshipa unajua. Sina maana kwamba labda watoto wa pwani nini wazee wa bara wamerisishwa, una mshipa kula, si unaelewa zile pale zile. Sasa ndio maana kwambia japo huruma sio malezi. Yanapoikiwa ni mimi jelo yangu niikute kwa sababu hapa wenyewe alosto. Nikiingia zangu maskani na kibegi, mtani na kibegi kwa mwanangu Da Crazy nenda kununua something.
Yaani mimi mnasahau kabisa kama mimi ni mziwanda na siboni humu ndani.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto ana
Hamjambo watoto wazuri.
Mbona muda unazidi kwenda? Nimemsubiriaga hapa atokei tu. Sasa huyo alikoenda kumwangalia amemkuta hayupo au ndo amebaki kwanza wanazungumza jinsi ya kunipatia kazi. Eh? Make nimesubiria sana hapa sipatikani. Hapana. Koja niendeko huko huko make ni muda mpaka sasa hivi hajatokea. Niendeko. Hivi huyu ameniambia kwamba mimi nikae hapa, yaani unaenegete nibera kwa geto mjini umo mabaigete. Na wera ko geto na nalindera era shanu nene bani bera kunene. Enantolere simu enambishoro nina.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia.
Bure tironga garuru inamba titule tupatikanaga na namba ya kuiberwa geto mjini umu. Kumbe bana huyu kaka amenipeleka kule. Alisema kwamba anaenda humo kuangalia mpiga picha wa Anita, kumbe hiyo nchi inatoka.
Oya Texas macho macho sikombiso.
Sio hivyo, mnatakiwa mwamkie huyu baba yenu.
Ha? Eti tumwamkie baba yetu? Ah, mimi shikamo yangu haipati we. Ah, baba yetu.
Mamushka. Sema hizi hapo unazoleta unajua salau. Hata kama mzazi akosei unajua sema nini?
Unavuka mipaka, unajua mpaka minyao, sikufichi wala nini. Sasa huyu hapa si shangingi wa Kiarabu, alafu dakika mwisho unamleta mtaani. Bora yule pale mzee Mageto tu Balingala kiuni nini. Mimi nilikuwa naishi naye about something. Si unajua zile pale zile. Sasa si makamu huyu hapa da sister kichenchede, wewe angalia vimo hivi hapa. Ah, dharau mamu.
Kabisa kakaangu. Yaani hapo mimi ndo unaponikoshaga. Yaani vile vitu vyangu kabisa. Kwanza mimi nilivyomuona mrefu, mweupe, nikasema bi mkubwa kachoka kesi za kufumaniwa fumaniwa kwenye vichaka kwenye nini, kaona nilete humu ndani mwanae. Kumbe baba yangu.
Yaani amenipoteza kabisa. Mimi sijui nifanye nini sasa. Aise. Na hela yangu mimi nilitaka kuanzisha mtaji huku. Imeibiwa. Sasa wao mtandao nao wananiambia namba haipatikani, au na wao wana mchongo wao pamoja.
Sio kweli.
Alafu kumbe ni mwenye kumbe mikazo oh, rafiki yangu mikazo yai au sio bwana? Mimi nilikuwa nakushirikisha tu namna gani, kumbe una tamaa. We nini wewe utakuwa utoboi katika pande za masela kuba mjini.
Wewe kaka naye tamaa kitu gani mwenyewe si unamuona yule?
Alafu sikiza kichencheni. Yaani umeshaanza kumtamani babako, si ndio? Naona unaposema eti yo mdogo mdogo, ana udogo gani? Mkamo wangu kabisa huyu. Sikiza nikwambieni sasa, mimi nishawaelekezeni kwamba huyu baba yenu. Umeona eh? Sasa mtu yote atakayeona amebanwa kwa ujio wa huyu bwana anaweza akasogea. Na kama kawaida yangu, sheria lula lazima ifuatwe. Mbwa nyewe.
Baba.
Wewe acha shobo, afu juu langu nilikute.
Wewe nenda, lakini mimi utajua hapo utakachokuta ndio hicho hicho.
Asante sana dogo.
Kamkubwa kumbe anakunyaga kandolo.
Kwa nini sinywe kandolo?
Tatizo suti blaza.
Ni kweli, lakini nikwambie kitu mdogo wangu, sio kila anayevaa suti basi ujue ni tajiri au ana uwezo mkubwa. Ushaelewa? Hizi suti zingine zimabonye. Ngoja ukue mdogo wangu, nitakuingiza katika mifumo, sawa eh? Mtoto wa anti. Haya. Binamu wewe, ungekuwa demu wewe. Saizi nilikuwa nishakula, lakini mtoto wa kiume.
Bado napitia maisha magumu, lakini uwepo wa kukaa hapa kwenu nilikuwa sahihi kuliko huko napokaa sasa hivi. Kwa wazo langu nikaona nikufuate Kichenchede. Unajua katika familia yenu kuna yule kaka yenu kidogo anavaa suti yule, nahisi kama akili zake zipo timamu. Nikimwambia hili anaweza kalielewa, tofauti na wanaosukasuka. Lakini nahisi yule kaka yako mkubwa nikimwambia atanielewa. Wazo langu sasa nilikuwa naomba unipatie namba zake ili niweze kuongea naye kupitia njia ya mawasiliano.
Kwanza mpaka nimepata na kafuraha. Nani alikupa hilo wazo? Yaani umewaza kitu kizuri hali wewe ambacho hata mimi sijawahi kukifikiria kama unaweza kuwaza kitu kama hicho. Kweli kakaangu yule ana madhaifu yake tu mengine, ila ni muelewa sana. Yaani hilo wazo lako ni zuri. Leta hiyo simu nikuandikie hizo namba. Yaani Ali umenikosha.
Haya. Yaani hizo nilizokupa ni namba za familia. Manake muda wote tunampata. Maana yule kakaangu ni mtu adili. Kuna namba nyingine hizo? Ah, kipengele.
Sema usijali. Mimi nitadili naye. Ila sasa hivi jua adondosha kwa gede pale. Sema jioni fulani nini nitakwendea mewani, dondoke kama vipi.
Yaani hali we mtundu. Yaani pamoja na magumu yote lakini
Napitia magumu naenda kunipoza magumu hayo juu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Baridi.
Hiyo ndo raha ya kutembea na muuni. Hata apitie magumu lakini ugumu uko pale pale. Ali wangu.
Halo. Mami. Ukuno nibelagwa gete. Ere ukantumila nakakwela unijingije ng'ombe isho. Sasa ukuno nimanyaga numbe yuniwila giki angu ilio milimo ya kutumama ya kukuja magi. Amagi gene limo shumbi ibili. Sasa unene ubona lulu napandikaga milimo afu naluchobaga milimo. Sawa mami, lakini lulu umbe iwene wamalaga kuja nibela kunene gete bumbe.
Shika hivi 2000, utajua unanunua nini, kama ni biskuti, kama ni juisi.
Haya baba mdogo, asante.
Baadaye sasa.
Fadhili hata wewe rafiki yangu, babako mdogo kakupa hiyo hela, ila mimi wewe. Kwani kuna nini mpaka unaongea hivyo? Nina baba zangu hao, kila nikiwaomba hela wananiambia hawana. Kama leo nimekutana na babangu mdogo, kashindwa kunipa hata 200 nikaenda vitafunio. Nisikilize rafiki yangu, huenda hawana kweli, ila akipata atakupa. Acha tuamini hivyo.
Mayai sehemu ya airport ambayo kwenye uwanja wa ndege. Maeneo ya airport. Kumbe bana mchomba lilikuwa nilitapeli mimi, limenitapeli hela yote ambayo ulikuwa umenitumia kwenye simu. Mimi sijui nafanya nini. Kaka, samahani. Mimi kwa majina naitwa Lyochi. Mimi ni mtu wa Mwanza mkoani kule.
Tembo, lengo lako unataka tufahamiane majina au ni nini kilichosababisha mpaka kunisimamisha kubambinyo?
Hapana, mimi nimeona nijitambulishe kwanza, maana siwezi tu kuelezea shida yangu bila kukuelezea jina langu ili unifahamu vizuri. Bana unene nibelagwa nimanyaga nali mnu liliyombela maswala ya milimo, nunene nali na shida ya milimo. Yanamaanisha kwamba nimekutana na libaba lilikuwa linaongea habari za kazi, na mimi ni mta huo nilikuwa natafuta kazi ya kufanya. Pata kuambia hivyo, nikamwambia bana, mimi nipo, mimi Msukuma, kazi yoyote nafanya. Yule baba akameniambia sawa, kuna kazi ya kufanya ya mayai. Nikamwambia sawa, hiyo kazi mbona mimi nafanya? Kaniambia basi sawa, mimi nitakuchukua we kijana nikupeleke ukafanye kazi. Nikamwambia basi sawa, mimi kazi nitafanya babangu. Akaniambia bana, Una hela hapo? Nikamwambia hela ya nini tena? Hela ya reform. Reform na passport. Hivyo vitu vinatakiwa hela. Na mimi nikaona nimpe ile hela, sikutaka mimi kuipoteza ile kazi kwa sababu nina shida ya kazi. Kumbe kanitapeli na hela yangu kaondoka nayo.
Hebu ngoja kwanza niteme mate kushoto alafu nifikie kulia. Yaani ameondoka na hela yako, ameondoka na hela yako bei gani?
Ilikuwa 200,000.
Nyekundu 20 hizo unajua eh? Baridi lakini sasa mpaka ameweza kuondoka na 200,000. Wewe unamjua au yuko yukoje?
Huyo mkaka ni mtu mfupi hivi, ni mweusi, ni mbaba tu fulani hivi, mwenye nizamu yake nzuri, kavaa shuti yenye rangi ya jani kavu.
Mimi namfahamu huyo mwanangu anaitwa M Special. Sahihi. Na naweza nikakusaidia. Si una simu hapa?
Simu ninayo. Ninayo simu.
Sasa ni kidogo dogo mambo au mbala?
Hapana, simu ndogo tu, mimi kubwa hamna, sijawahi kutumia.
Sawa.
Yep.
Kumbe ina mfuniko hiyo.
Tena mfuniko.
Lakini network ipo.
Kutola kashiza tu.
Acha nimuoneshe mwanangu M Special. How many day in the week, 7 day au 3 day?
Mimi naomba unisaidie kabisa kakaangu, baki wewe nakuona ni mwema. Akija akikuona wewe lazima aogope, atarudisha hiyo hela.
M Special. Kula kulambalamba kushiba imani ya mjomba.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini.
Mama Labda nikuulize wewe.
na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa.
Na mimi nikaona nimpe ile hela, sikutaka mimi kuipoteza ile kazi kwa sababu nina shida ya kazi. Kumbe kanitapeli na hela yangu kaondoka nayo.
Hebu ngoja kwanza niteme mate kushoto alafu nifikie kulia. Yaani ameondoka na hela yako, ameondoka na hela yako bei gani?
Ilikuwa 200,000.
Nyekundu 20 hizo unajua eh? Baridi lakini sasa mpaka ameweza kuondoka na 200,000. Wewe unamjua au yukoje yukoje?
Huyo mkaka ni mtu mfupi hivi, ni mweusi, ni mbaba tu fulani hivi, mwenye nizamu yake nzuri, kavaa shuti yenye rangi ya jani kavu.
Mimi namfahamu huyo mwanangu anaitwa M Special. Sahihi. Na naweza nikakusaidia. Si una simu hapa?
Simu ninayo. Ninayo simu.
Sasa ni kidogo dogo mambo au mbala?
Hapana, simu ndogo tu, mimi kubwa hamna, sijawahi kutumia.
Sawa.
Yep.
Kumbe ina mfuniko hiyo.
Tena mfuniko.
Lakini network ipo.
Kutola kashiza tu.
Acha nimuoneshe mwanangu M Special. How many day in the week, 7 day au 3 day?
Mimi naomba unisaidie kabisa kakaangu, baki wewe nakuona ni mwema. Akija akikuona wewe lazima aogope, atarudisha hiyo hela.
M Special. Kula kulambalamba kushiba imani ya mjomba.
Huyu bora anaonekana msamaria mwema. Mimi nitasaidiwa tu, siwezi nikasulumiwa. Huyu ni mwema kabisa.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilicho.
Wewe ni nani mrefu kama mkojo?
Labda nikuulize kuwa wewe ni nani?
Mie naitwa Profesa Libwege. Mtoto wa kwanza, yani nazungumzia first born wa Nyangemba OG. Na kuona unaingia ndani kwetu sikuelewi. Na mimi ndo kaka natakiwa kufahamu mgeni anayekuja hapa, mgeni huyu kamfuata nani na wewe hapo umekuja kufuata kitu gani? Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Ala, basi mama yako amewahi kunifahamisha kuhusu wewe kuwa ndiye mtoto wake wa kwanza. Kwa kuwa umependa kunifahamu walau kwa uchache, kwa majina naitwa Shunda Mshundi ya Wana. Unaweza ukaniita Sukari Guru, Alwatan, mzee wa kumwagika. Na kama utahitaji kunifahamu zaidi, basi muulize mama yako.
Nimuulize nani? Wewe mzee kumwagika? Kwanza anamwagika nini? Na mama yangu, kwa hiyo maana yake kama dadangu atakuolewa ndo mama anajua mpango peke yake au vipi? Mbona sielewi ile, ngoja kaa sawa hii. Na kama anataka kumuozesha kichenchede kutokana na mazingira haya basi aseme, lakini usiniambie timuulize mama yako. Alafu unaingia ndani huko. Kwanza naingia chumba gani? Chumba gani? Cha kichenchede au nimuulize mama ndo chumba cha mama? Sijaelewa.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Yaani haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu kumbukumbu zangu mimi zinaniambia nilipewa darasa humu ndani kwamba mtoto wa kike si ruhusa kuleta mwanaume nyumbani aishi. Ila wewe ndio unatakiwa utoke hapa ukaishi kwa mwanaume. Lakini mbona leo naona mambo yako vice versa?
Vice versa ndo nini?
Vizuri sana kakaangu. Mimi nimemwona mwanaume mundani ameletwa na bi mkubwa na ametutambulisha kabisa huyu ni baba yenu, mtu kaenda hewani mweupe chembamba.
Aji, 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 aji. Kile chembamba nilichokiona mimi hapa wakati kinaingia ndani, chembamba chembamba hivi kimevaa fulana nyeusi ndio iko kibaba chetu. Hiyo kitu haiwezekani. Wakati nakuja hapa nilivyokuwa najua mimi pengine yule bwana mkubwa chembamba cheupe cha huyu dada yetu kichenchede. Kwa sababu yeye ndo kazi yake kubadilisha badilisha kama nguo. Ushaelewa? Sasa mimi kuja kuniambia mama, hiyo kitu haiwezekani. Kwanza kutuzalilisha na kututusi. Yaani kama huo ni bwana wake, kibenteni kimeletwa hapa ndani, hapa kinangoka. Nasemaje kama kibenteni kiko ndani Nyangemba kitoe kiondoke hapa. Tutaki kibenteni hapa. Benteni, benteni hilo.
Wewe unaongea hivyo kama nani?
First born.
First born ndo nani? Ndo mwenye nyumba? Hapo sikiliza wewe. Eti unasema wao walisema hapa mtoto wa kike asilete mwanaume nyumbani. Mimi hapa sio nyumbani, mimi hapa kwangu. Umeelewa? Wewe ndio unatakiwa usilete mwanaume hapa. Maana hapa sio kwako. Nasikiza nikwambieni, kwanza mshakuwa watu wazima. Mimi nashindwa kusebenza na baba mtu hapa kisa nalea watoto wenye mindevu. Mmeshakuwa wakubwa, muondoke. Kila mtu akatafute maisha yake. Mtakaa nyumbani mpaka lini muone aibu?
Hi anamshika shavu mama. Wewe, hizo dharau hizo toru, acha hizo, acha kabisa. Mashetani unayapandisha utakuisha mawe, toka, acha ujinga huo.
Yaani mwanangu ndani kote kwamba hujalizika unakuja mpaka hapa nje kwamba ile anamshika bi mkubwa mbele ya watoto nini tujisikiaje kwamba tusalimishe.
We vipi wewe? Kwa hiyo hata kama kuna mdudu yani asimtoe. Kisa wewe uko hapa, si ndio? Sikilizeni. Mimi niko hapo baa mpya. Kwa hiyo kama kuna mgeni atakuja mtamuelekeza.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani?
Ha? Afu sana tukalia kimya huko na watuweza wewe. Muone kwanza. Mbona sasa muongee kitu mmekaa kimya tu, mtu hapa anapita hapa kibabe babe tu nyinyi mmekaa mnamwangalia.
Wewe tumia akili wewe. Si unataka tufanye kitu gani mbele ya mama? Unataka tumpige yule jamaa ili bali mama tumwagie radhi. Mama yake kishachanganyikiwa na mibange yule. Haya akatoa ile goli lake afu kwa mashine akafanya poa chini. Mwisho siku inakuwa nini? Tunakuwa mamento, tunakuwa makopo. Hiyo kitu sisi hatuwezi kufanya. Ila tu kupitia hili linaloendelea hapa nyumbani lazima sisi kama watoto tusikubali, tufanye jambo. Mmenielewa jamani?
Nisikilizeni niwaambie, puto la chuma hapa sio na mpaka mkikisia kipenga jua kabisa ule pale mwenyewe asumbue, alafu ule pale shangingi la Kiarabu sawa. Mimi ndo bingwa kutumbua vipele vibichi, sikufichi wala nini. Kuna wakati mimi mwenyewe havinioti kwa sababu vinajua bala langu, sikufichi wala nini. Alafu ule pale ule haina haja kusema nimtafute mwanangu da crazy wala nini hapa, mtoto wa support shenzi kiuni, tunakufa naye yule.
Na mie naunga mkono kwa sababu namuona jamaa, yani nikimwangalia hapa ana enjoy,
Wewe unasemaje? Tuliza akili zako wewe. Anaenjoy kitu gani kwa mama yetu yule? Unaposema anaenjoy, yani anaenjoy kitu gani kwa mama? Ufikirie unachokizungumza, una tamaa tena eh?
Mkubwa uko serious kweli? Ndicho unachozungumza?
Mimi niko serious. Mimi nakupenda kweli. Alafu usichokijua, hizo rangi mimi ndio rangi zangu. Alafu wa mzao mimi ndio mzao wangu. Alafu sasa nikwambie kitu. Ukiwa na mimi nitakutunza sana hivi kijana. Nakupenda kutoka moyoni kwangu.
Sikia bi mkubwa. Mimi nimeona mjua afu namheshimu kweli. Alafu namshuhudia kama faza ujue. Alafu kitu zanaletea mtu sikuelewi mkubwa, si unaongea nini?
Hapa ya mume wangu anakujaje? Akati mimi nakutoa mume wangu sikujua kana mume. Mimi nakutaka wewe, ya mume wangu achana nayo. Huyo mume wangu mwenyewe shughuli kwanza ana. Ukimwambia mwenzangu hivi uliambie kukoroma tukaa simba mzee. Mimi yule nipo tu. Tunaumaliza mwendo, lakini mimi na yule tuko tofauti, mimi mzao wangu wewe. Alafu nikikupata wewe, mbona yule mimi ninamkomoa?
Wewe umekuja kwangu mimi kwa lengo la kulipiza kisasi, si ndio?
Hapana. Mimi wewe nakupenda kutoka siku nyingi.
Sasa mbona mimi napita kila siku masuala hayo unaniambia leo unakuwaje?
Sasa leo si ndio mkono upo karibu na mimi? Alafu sitakuja mimi wewe nitakuhudumia ujue. Mimi nina hela, mimi kijumbe. Sio huku tu. Utachola mpaka huku.
Au sio?
Eh. Hebu cheza na mimi kwanza afu uone.
Kwa mazingira ya hela bi mkubwa unayo tunastandia fresh, au sio?
Ala. Unauliza chui polini?
Baridi. Chukua namba zangu basi mimi nitakucheki. Hizo hapo utanipigia basi, au sio?
Nikupigie tu ndio nikakuone kwako.
Acha mapepe basi. Wewe utanipigia mimi. Na hizo ndio kwangu tu. Wewe nisikize mimi, alafu nicheki baadaye ndio.
Hey, nikimpata huyu. Hapana. Nitatamba mtaa mzima na mume wangu hawezi kujua habadani. Huyo Nyangemba na yule aliyomng'ang'ania hana swaga, hana kitu chochote. Yeye yupo yupo tu. Sasa nimempata kibenteni.
Wewe unataka laana eh?
Mbona bro unanifikiria vibaya? Ukifikiria hasi fikiria na chanya. Sawa? Sio kama ana enjoy kwa maana maanisha yeye namfurahia anachokifanya. Naumia kutoka moyoni, downtown kitambo, utanieleza nini? Naumia moyoni kwa chini chini. Na nikiangalia hapa hatuwezi tukafa kiume. Tunaye mtu mwenye roho mbaya, mwenye roho ya paka. Unamuona kabisa huyu ana roho ya kigaidi huyu. Bro, hii kazi tunakuachia wewe. Nenda kamkamate, umfinye finye, umgaragaze, umtupe chini.
Yaani unajua mimi mwenzako nimeongea hivyo, najua kabisa kwamba mimi ninatagi ubavu zile pale zile sikufichi wala nini. Kwamba tukimtoa huyu hapa huyu tunabakia tuko watatu, unajua sisi sote machizi boti hapa tuna mishipa ya kula na kila kitu. Oya. Sio kweli.
Na wewe acha utoto huo, acha utoto huo. Angalia sura yako afu angalia sura zetu sisi. Hii sura ya profesa. Umeelewa vizuri eh? Wewe shughuli hizo unaonekana unaziweza. Sura yako imekaa kama kurega. Sura imekataa hiyo, sura imepinda namna hii. Iko kama mshazali. Kwa hiyo wewe ndio unaweza kufanya kazi ngumu kama hizo. Mimi kama mimi kazi yangu utapeli. Natumia akili. Swala la kutapeli hapa ningesema na mimi labda nitashiriki. Lakini swala la kupiga wewe ndio unapiga kila siku, unamkaba mtu anachukulia simu yake. Tena unachukua kwa nguvu kwa tabisi bisa sikio. Wewe ndio una haki kufanya kazi hiyo, umeelewa? Umeelewa mdogo wangu kipenzi eh?
Yaani ngoja nikuondoe hofu kakaangu. Dadako kama unavyonijua, maarufu kwa kudanga. Shughuli yangu kubwa ni kudanga, unanielewa? Sasa wewe ukipelekwa kule polisi kukamatwa, mimi nikija pale dada yako nikafanya hivi, nikafanya hivi, hujatoka. Hujatoka.
Na usiwe na shaka katika jambo hili. Wahamasishaji tupo kamili, sawa? Mimi nina kitambulisho cha NIDA cha kupiga kura, mwenyekiti rafiki yangu, na nitakaa bondi, yani namaanisha nitajitoa mzamana kwa ajili yako, nitabaki polisi, wewe utoke nje uje kusurvive unitoe mimi. Wala usijali katika hilo. Kuwa makini na mimi kabisa, niko skagaga.
Umeelewa hizo? Umeelewa? Sisi wote tuko upande wako. Yaani sisi wote tuko upande wako. Yaani wewe ukikamatwa tu mwanasheria yupo. Au natoa ndevu nitajifanya mimi kama afisa polisi. Naenda paka pale sasa, jamani huyo dogo janja wangu yuko jeshini. Anakwenda depo siku fulani. Wanakutoa chapu. Kwa sababu mimi wananiamini sura yangu na maongezi na mdomoni. Mungu amenibariki. Umeelewa eh?
Baridi hiyo imeisha, mimi nimekubali, lakini mkisikia parapanda baridi mtajua nyinyi wenyewe.
Ah, poa. Oa. Ah, kamanda. Piga.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Ah, Machete. Unajua sasa dunia inabadilika sana. Huwezi kuamini kuna bi mkubwa mmoja katokea kunimilivu, kanielewa ile ile. Poa so poa. Isitoshe kaniambia atanistendia mazingira mokoto. Yaani upo tayari kuniungia hela. Nimekuita ndugu yangu juu ya hilo nishauri.
Zungu. Bi mkubwa. Bi mkubwa gani huyo? Mbona jua unanichanganya kwa maana ambao ukisikia kipenga ameshakuwa ni faulu hiyo.
Kuna bi mkubwa mmoja, sijui ni wake shehe, sijui ustazi. Mke wa shehe.
Mke wa ustazi.
Ya.
Acha nikuelekeze mwanangu, si unajua kuna wakati sisi vijana tunakosea sana. Hicho ambacho unazungumza wewe, mimi mtaani kwangu pale amekuja kidogodogo fulani vikishangingi cha Kiarabu. Kuna wakati kina mtap tap screen bi mkubwa, alafu mimi mpaka nasikia milio, unajua moyo wangu unaniuma. Sasa na hicho ambacho unachokizungumza wewe, unajua askari wangu, mimi si appreciate wala nini, siweki fagio katika hilo. Kwa sababu gani? Unajua leo hii unaweza ukasema kwamba yule bi mkubwa unamuita ni mshangazi, lakini bila kujua yule mshangazi ni mama wa vijana wengine. Na leo hii mama yako au mama yangu mimi akienda katika pande za watu, ni lazima naye ataonekana ni mshangazi. Sasa ili mradi kuweza kuepusha hii, ushauri wangu ni achana naye tu, achana naye mwanangu, kwa sababu unapomchukulia yule pale bi mkubwa, chukulia kama ndo mama yako. Leo hii hata mama yako sikufichi wala nini, askari wangu, bi mkubwa anaenda pande za watu huko, anaonekana naye mwenyewe ni mshangazi. Sasa watu wampoze, inakuwa ukamu au kamu kicha wao.
Ah, Machete, unaonekana upo sawa. Sema nini? Nasikia yenyewe kutoka leo kaburu. Kama vipi, ngoja nikupe uwashe. Kazi kazi yako. Unaona akili yako kidogo haipo sawa.
Wewe kwanza USK ndo achana nayo kabisa. Achana nayo kwa sababu itanivuruga tu, sikufichi wala nini. Yaani itanichanganya mindset kwa maana nini ujue? Hayo madawa, alafu madawa yashampoteza ujue TD, ishampoteza Chidi. Leo ukimwangalia Chidi yule pale yule kifurukutu sikufichi wala ni kifurushi, unaweza ukasema ni cha mtandao gani kimejaa pupulu pupulu, sikufichi kwa sababu ya nini? Wanaita Macedonia hapo primary school.
Ah, kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia ni mkubwa wako mdogo janja anashigua ile ile kioo mbaya, au sio?
Mwanangu Zungune, mimi nakuheshimu sana na unanijua kabisa kwamba Machete nazeeka na makali kama kisu cha buchani. Kuna wakati usisababisha ukahesabu kwamba how many days in the week, 7 day au 3 day. Me I don't know.
Baridi basi, kwa mimi ninge magetoni, maana nikuita juu hilo nishauri. Tuonana wakati mwingine.
Haina noma. Mimi napita kwa mwanangu wa Mola hapa
bila kuchoka.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto ana
Kitu. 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 Ah, vibaya hivyo bwana. Mbona ulivyokuwa unachukua ile hela pale umechukua kiroho safi na umeila ya moto tu. Ha? Hapa nakuja kuita unanichunia au kwa sababu sasa hivi unaona kwamba sifai? Usinifanyie hivyo Sikitu. Nionee huruma mwenzio. Ha? Kwanza sijakamilika. Jicho langu umeliona limekuwa kama kivampaya. Ha? Mfupi. Yaani nina kasoro lakini usinifanyie hivyo. Sikitu. Wewe mwenyewe umesema nije usiku wa manane na mimi nimekuja kweli usiku wa manane. Ha? Ah, sasa nisikilize. Mimi ndo mtu kazi. Kama hujamsikia Mandonga mtu kazi, basi hapa ndo kakopi. Utanirudishia 3,000 yangu mchana kweupe asubuhi na amka nayo na supu hiyo. Utarudisha 3,000 yangu na usitegemee ukaka yako.
Mweupe tu kwa kaka yangu. Na watakutana wawili, watasomeana kesi na mimi naipeleka kwa kaka yangu, umenidhulumu 3,000 yangu. Sikitu. Sikitu. Acha bana mambo yako bana. Halo.
Ah! Oe mwali.
Bro, mimi sio mwali bwana.
Unapiga makelele ya nini? Unamdai yani shilingi 3,000. Na ulimpa kwa nini? Kwa misingi ipi?
Yaani unajua bro iko vipi? Mimi
sio. Sikia nikwambie dogo. Na kuheshimu kwa sababu kaka yako rafiki yangu. Na chafu kama mimi. La sivyo, oa we, nitakuja kuzimia moto wa sigara jichoni ukose yote. Afika hapo.
Sikitu umeona nimeingia lawama na kaka yako eh?
Na wewe Sikitu, andaa majibu ya maswali yangu nitakayokupa.
Unajua nini mampenzi? Umezingua sana rafiki yangu. Umeenda kuzana mshamba mshamba ile matapeli eh. Shida yote ya nini? Afu dakika za mwisho mtoto anapata shida, anaishi maisha ya shida pale kula nyinyi mtihani mpaka Dimei. Maisha mboja tuona si matozi nini. Yeah, kwa sababu mimi sadari mchumba ndio leo naona kama mteja nini. Mimi sivuti ila mimi nawauzia, unajua ndio maana kukwambia nipo smart, unajua. Yeah, ipo hivyo ni mampenzi. Yote ya nini hayo eh?
Yaani, hata usiwazi bibi wangu. Hata mimi najutia kuzaa na wewe mshenzi yule. Jamani baba Ndunduru. Baba Ndunduru anakera ujue. Alafu hapa kuna issue nataka nikwambie. Yeye baba Ndunduru si mtapeli? Sana napenda kutapeli watu. Nataka tusuke mchongo, tumtapeli nani, tumfiche Ndunduru. Yaani kama vile ametekwa ili baba Ndunduru akitoa hela ingie kwenye 18 zangu. Au unasemaje?
Sawa mama mtu, nimekuelewa, si unajua bwana. Katika huo mchongo mwenyewe nakukumbushia, si unajua. Rojo SMC ana show wapi? Uongoni Beach Kigamboni, si unajua. Eh, mama mpenzi unashangaa nini? Hapo wenyewe mchongo wa kuvaa kupendeza, si unajua.
We.
Ya, kama unavyojua hapo kisketi kifupi nini mchongo fulani ile. Kijibinua kwenye bodaboda kama hapa gani kiingia Longoni wenyewe unajua ile buzabuzani kaingia na mpenzi, si unajua bwana.
Wewe usiniambie. Show hatari hatari. Ndugu yangu, nitakuja kwenye hiyo show. Baby, yani kwenye hiyo show nitavaa utupu hadi mwenyewe utaanza kunionea aibu. We, nitajiachia kwanza kiunoni, nitaweka shanga 6. Ah, hii moja inaandikwa tu jina lako. Alafu tena baby, tukienda kwenye hiyo show, ukipata hela yoyote, yani mimi nakuomba hata 150,000 tu. Ukitaka kumuuza kunani, kuuza mtoto, muuze Ndunduru. Mimi namuuza tu, nipe tu 150,000, maana babake hajui kumlea. Hana hela. Si umuuze tu una huruma naye. Au semaje baby?
Yeah.
Napata mteja utamuuza mwanangu.
Ko baba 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 mbinyo.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani. Amini.
Ah, mama.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.